Nini imetokea?
Baba hapa kwa mwaka mzima alikuwa hawezi kutembea bila kushikwa na binti yake.
Mwaka mzima.
Ndiyo mtume.
Nini imetokea?
Leo amekuja hapa ameshikiliwa, lakini baada ya maombi mtume baba anatembea peke yake.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nani alimshikilia?
Binti yake hapa.
Mshike ulivyomshika baba yako. Mshike ulivyokuwa unamshika na mliokuwa mnatembea. Hivyo. Hivyo.
Ndio.
Nini kimetokea sasa?
Amepona.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa juu baba.
Apostle, kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Huyu dada kwa miezi kadhaa alikuwa hawezi kutembea mtume bila kushikiliwa.
Ndio.
Leo amekuja akiwa ameshikiliwa na mama yake.
Ndio.
Baada ya maombi ametoka kule nyuma akiwa anaweza kutembea mwenyewe.
Mama yake yuko wapi?
Amemwacha kule ametembea mwenyewe mtume.
Naomba mama uje hapa. Unaitwa nani binti?
Naitwa Asha Galus.
Mama yake Asha, njoo mbele. Binti njoo hapa. Tuambie nini kimetokea?
Baba hapa kutokea Mkuranga alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hiyo gongo kwa zaidi ya miezi 6.
Ndio.
Mara baada ya maombi baba anatembea vizuri.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Tume muujiza mwingine hapa.
Msaidie mama huyo kaya. Nini kimetokea?
Huyu binti kutokea Tabora alikuwa asikii kupitia sikio la kushoto.
Yupi?
Huyu hapa mtume.
Aha.
Lakini mara baada ya maombi masikio yote yako vizuri.
Sikio lako liliziba lipi?
Hili la kushoto.
Kwa miaka mingapi?
Miezi 3.
Ulikuwa usikii kabisa.
Hili nilikuwa sisikii kabisa.
Sasa ziba la upande wako ulikuwa unasikia, ingiza kidole. Sema baba, mama, shangazi.
Baba, mama, shangazi.
Unasikia kwa lipi?
Nalisikia kwa yote.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Njoo.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Dada alikuwa na uvimbe tumboni kwa muda wa miaka 2.
Ndio.
Leo baada ya maombi uvimbe umetoweka.
Dada, angalia uvimbe.
Haupo.
Tafuta vizuri.
Hamna.
Nani amekuponya?
Yes.
Njoo hapa. Pigia Yesu makofi. Nani mtenda miujiza? Popote ulipo umepokea na umeponywa.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Huyu mama kwa miaka 12 kutokea Mwanza alikuwa anatembea huku akiwa ameinama.
Ulikuwa umeinama mama?
Ndio.
Inama ulivyokuwa umeinama. Ulivyokuja umeinama, inama vile vile. Ulikuwa unainama hivyo? Nini kimetokea?
Hospitali walimwambia pingili mbili zimepishana. Baada ya maombi amesimama wima na anaweza kutembea.
Aha. Tembea tuone mama. Nani amekuponya?
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pingili zimekaa sawa.
Apostle, muujiza hapa.
Nini imetokea?
Baba ametoka Msumbiji kwa muda wa miezi 4, alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Kutoka Msumbiji.
Kutoka Msumbiji mtume, na leo amekuja wamemshikilia, huyu hapa ni mke wake.
Nani alimshikilia?
Lakini mke wake huyu hapa na huyu ndugu yake.
Mshikilieni tuone mlivyomshikilia. Ndugu yake, mke wake, mwambie amshike alivyokuwa anamshika. Mlivyokuwa mnamshika vile vile.
Hawajui Kiswahili vizuri mtume.
Fanya mlivyokuwa mnakuja.
Kuna kijana wamekuja naye anajua Kiswahili.
Naomba huyo kijana aje.
Mtume mara tu baada ya maombi amesimama anatembea.
Kijana kutoka Msumbiji aliyekuja na ukimbia. Alikuwa anatembeaje?
Alikuwa tembei kabisa mtume.
Wanamshikilia huyo kijana anakuja.
Wamemshikilia.
Nataka tuone walivyokuja hapo hapo.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Dada hapa kwa miezi 4 alikuwa hawezi kutembea kwa tatizo la moyo, na ametoka Moshi, yuko na dada yake alikuwa anashikiliwa.
Aha. Aha.
Na leo pia amekuja alikuwa amemshikilia, alilala kwenye godoro pale.
Walimlaza kwenye godoro.
Ndio mtume, lakini sasa hivi baada ya maombi kanyanyuka na anatembea mwenyewe.
Nini? Ulikuwa unamshikiliaje dada?
Nilikuwa namshika hapa.
Mshike kabisa vile vile.
Nilikuwa namshika hivi.
Bila hivyo alikuwa hawezi. Mlikuwa mnatembea hivyo.
Hawezi. Ndio. Na akilala mpaka nimnyanyue na amlisha na muogesha.
Nini kimetokea? Nini kimetokea sasa?
Baada ya maombi ametembea mwenyewe.
Ameinuka mwenyewe.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Njoo. Nani mtenda miujiza?
Apostle, muujiza mwingine.
Tuone hawa kwanza wa Msumbiji. Mshikeni mlivyokuwa mnamshika brother. Mshike ulivyokuwa unamshika. Mmekuja hivyo hivyo.
Ndio.
Haya, mwachieni. Yesu amemponya. Tembea, tembea, tembea. Mwachie, tembea, njoo. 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 Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, muujiza mwingine huku.
Nini kimetokea?
Mama hapa, dada hapa kwa muda wa miaka 5 alikuwa na uvimbe kwenye tumbo.
Uvimbe ulikuwa wapi mama?
Umeisha, ulikuwa upande wa kulia hamna.
Tafuta. Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Nani mtenda miujiza?